Huku kinyang'anyiro cha kumrithi Rais Uhuru Kenyatta kikishika kasi miezi 16 kabla ya uchaguzi mkuu, wanasiasa tofauti wameanza kujipanga katika miungano tofauti ili kupigania debe kwenye safari ya kuelekea Ikulu mwaka 2022. Naibu wa Rais William Ruto leo amekiri kuwa hana pingamizi lolote kufanya kazi na kinara wa ODM Raila Odinga, almuradi tu malengo yao yanawiana.
Watu wengi wanaona ya kwamba niko na tofauti ya kimawazo na former prime minister. Yes. Haya ni tofauti ya kisiasa. Lakini mahali ninakubaliana na former prime minister, yeye kama vile mimi tunaamini katika chama ya kitaifa. Yeah? Wenzake wale wengine hawaamini katika chama ya kitaifa. Wao wanaamini kwenda tafuta kabila yako, tengeneza chama ya kabila yako.
Na baada ya kimya kuhusu chama cha UDA, Ruto amekiri yuko njiani kujiunga na chama hicho, akidai kuwa Jubilee imekuwa nyumba ya mizozano.
Ikifika pale mahali ambapo itashindikana kwamba hawa watu wameamua vile wewe umesema kwamba wametangaza wazi kwamba hawataki wengine wetu katika chama ya Jubilee, basi itabidi tuwe na mpango mbadala. Basi tutajipanga na chama ya UDA kwa sababu ni chama tunajua, tumeijenga pamoja kama wana ikiwa na ushirikiano na Jubilee.
Aidha, Ruto ametetea vuguvugu lake la walala hoi maarufu Hustler Nation, akisema lengo lake ni kuangazia maslahi ya wananchi wa kawaida.
Badala ya kuegeza pale juu, egeza hapa chini. Badala ya kuwa na kampuni moja unapatia bilioni 1, kuwa na kampuni 1000 unapatia kila mmoja milioni 1.
Haya yanajiri huku katibu wa chama cha ODM Edwin Sifuna akisema watazindua muungano wao wa kisiasa pindi tu baada ya kura ya maamuzi. Chama cha ODM kikisema kwamba muungano watakaozindua utabadilisha siasa za Wakenya. Wadadisi wa kisiasa wanadokeza kuwa uwezekano wa Raila kuungana na Ruto ni jambo la kawaida, kwani mnamo mwaka 2007 walikuwa kwenye chama kimoja chini ya Pentagon kilichojumuisha mwenda zake Joe Nyagah, Najib Balala na Musalia Mudavadi. Angela Cheror, K24, Samoja.